Alichukulia kauli ya Engineer Hersi Said mara baada ya kuzungumza kutokana na swali ambalo aliulizwa ni nani ni afisa habari wa Young Africans, ni nani msemaji wa Young Africans, na akaweka wazi kuwa msemaji wa Young Africans ni rais wa klabu, lakini afisa habari wa Young Africans ni Ali Shabani Kamwe. Maswali ya kwaja, vipi kuhusu Haji Sunday Manara ambaye tayari amekwisha kufunguliwa kutoka kwenye kifungo ambacho alikuwa nacho? Na kabla ya kifungo hicho, Haji Sunday Manara tunatambua ya kwamba alikuwa afisa habari wa wananchi Young Africans, hivyo yeye aliweka wazi kwamba King is back na anarejea kunako majukumu yake kama kawaida, lakini taarifa ikasawazishwa na Engineer Hersi Said mara baada ya Haji Manara tunafahamu kufungiwa takriban miaka 2, aliweza kuondoka kunako majukumu hayo, na afisa habari alishika nafasi alikuwa ni Ali Shabani Kamwe. Hivyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufahamika kwamba afisa habari ni Ali Shabani Kamwe, na maamuzi mengine kuhusiana na Haji Sunday Manara kwa sasa alikuwa amesimama kama mwanachama lakini pia shabiki wa Yanga, hivyo majukumu mengine atapangiwa. Nini hasa kitatokea kwa upande wake ni kikao kinakaliwa na mazungumzo yanafanyika kuona ni nafasi gani ambayo inamfaa Haji Sunday Manara kunako kikosi cha Yanga ili aweze kupewa na kufanya majukumu mengine nje ya afisa habari wa Yanga, kwa sababu tayari afisa habari yuko pale. Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kuzungumza kauli ya Rais Engineer Hersi Said kwa upande wake, nini hasa amekichukulia, na akasema kwamba kauli hiyo ameichukulia kama kauli sahihi kutoka kwa Engineer Hersi Said kwa sababu alikuwa nje ya majukumu yake kwa takriban miaka 2, hivyo yeye anasubiri kuona maamuzi ambayo yatachukuliwa na yuko tayari kufanya chochote kile ambacho atapangiwa kufanya, hata kama ikiwa ni kufanya usafi, kuhamasisha masuala ya usafi, yeye atafanya maamuzi yoyote ambayo yataamuliwa na klabu ya Yanga, uongozi ambao umekaa, yeye yuko tayari kuweza kuyafanya kwa sababu yeye kipaumbele chake cha kwanza ni Yanga, kipaumbele chake cha pili ni Yanga, kipaumbele chake cha tatu ni Yanga na kipaumbele chake cha nne ni Haji Sunday Manara. Lakini kwa sasa hivi yeye yuko tayari kufanya majukumu yeyote yale ambayo ataweza kupangiwa na uongozi wa Young Africans, kama ambavyo aliweza kuzungumza Engineer Hersi Said mara baada ya kuulizwa swali ambalo lilikuwa na utata mkubwa kwa watu wengi kuhusiana na au kurudi kwa Haji Sunday Manara, na pale alikuwepo Ali Shabani Kamwe. Majibu ya Haji Sunday Manara ndo hayo. Tuambie kwa upande wako, wengine wamefurahishwa na yale majibu ambayo alitolewa na Engineer Hersi Said. Kila mmoja kuna namna ambavyo amechukulia. Wengi wanaona Ali Shabani Kamwe anatosha kuwepo pale bila Haji Sunday Manara uwepo wake. Tujuze maoni yako kwa upande huo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.